Mtazamaji wa Thamarat TV, kama ambavyo nimekuambia kwa siku ya leo, tukiwa tunakwenda kuadhimisha siku ya Madina Event kwa mwaka mwingine tena, ikiwa ni mara ya pili hii mfululizo ikifanywa hapa katika jiji la Dar es Salaam. Nimekwambia mimi naitwa Omar Salum, lakini nyuma ya kamera yuko Khadija na hapa pembeni yangu yuko mmoja ya waimbaji kutoka Malaika Classic. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanakuita nani bwana?
Kwa majina naitwa Salumu Isa, ni katibu wa kikundi cha Malaika Classic.
Haya, katibu, ni sura ngeni kidogo kwa Malaika. Una muda gani toka umejiunga na Malaika?
Sina muda mrefu sana, ni takriban kama miezi 3 au 4.
Miezi mitatu minne, lakini Malaika wana zaidi ya mwaka toka kuasisiwa kwao, kwa sababu nakumbuka kwa mara ya mwisho tulikutana nao kule Temeke katika Madina Event. Hii tunakwenda katika Madina Event nyingine. Ukiwa kama katibu lakini pia ni mgeni ndani ya Malaika Classic, kuna kipi kipi ambacho umetuletea?
Kitu ambacho nimekileta kwanza, si katibu tu peke yake, pia ni msanii, ninaimba. Kwa hiyo kitu ambacho nimewaletea washabiki waje wataniona na perform kasida zangu mzuri, watafurahia.
Kuna watu hawajui Malaika Classic ni nini, lakini pia hapa mara tunaambiwa ni Madina Event. Madina Event na Malaika Classic, mbona kama ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanywa na taasisi moja?
Okay. Madina, ukisema Madina ni hii event ambazo tunakuwa tunazifanya, lakini ukisema Malaika, kikundi chetu sisi wote ndio tunajiita Malaika.
Kwani msiite labda Malaika Event?
Hiyo ni moja ya ubunifu kwa sababu tumeona kwamba Malaika tayari ishajulikana, lakini tukisema Madina event inakuwa ina kitu ambacho kinaleta mvuto fulani, taswira fulani hivi. Kwa hiyo ni kitu cha kitaalamu ambayo wenyewe tulikaa tukafikiria, tukaona ni vizuri tuite Madina event tofauti na kuita Malaika event. Yeah.
Na mpaka hivi sasa Malaika Classic ina wasanii wangapi?
Mpaka sasa kuna wasanii kama 10. Kuna wasanii kama 10 na pia kuna wengine ni wanachama tu, si wasanii wa kuimba, lakini kwa wasanii wa kuimba tupo kama 10.
Hatuoni kazi mpya kutoka Malaika Classic, na ni classic ambayo ina jina kubwa sasa hivi hapa jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, lakini kazi mpya mpaka hivi sasa hatujaona chini ya Malaika. Nini tatizo?
Tatizo na kwa swala kama hili siwezi nikalizungumzia mimi kama katibu kwa sababu ni lipo nje ya uwezo wangu, ni swala la management, lakini kwa ufahamu wangu mimi nasema kwamba kazi zipo kwa sababu tumechukua wasanii wapya wapya na kazi zao tayari zishaandaliwa. Baada ya hii event nafikiri inshallah kazi zitaanza kusikika.
Kwa nini wasanii wapya na msichukue watu ambao tayari wana majina yao ili kuweza kuinyanyua Malaika?
Wengi walikuwepo na kuna wengine, kuna baadhi ya matatizo ambayo walitoka labda kwa safari na wengine walijiachia, vitu kama hivyo, lakini kuna wasanii wapya kwa sababu hadi leo hii akitokea mtu yoyote ambaye atakuwa na vigezo vya kujoin na sisi tutamchukua pia. Kwa hiyo almost waliokuwepo sasa hivi ni wapya wapya, lakini si kwamba wale wakongwe hawapo.
Kuna kazi ngapi ambazo tayari mmeshazifanya chini ya Malaika?
Chini ya Malaika mimi nina kaswida moja. Kwa sababu ni kama nilivyosema awali ni mpya kabisa katika hili group, lakini Adam Malaika mwenyewe nafikiri ana kaswida nyingi sana na hata washabiki wake wanazifahamu. Lakini kuna mwingine memba wetu anaitwa meneja wetu, lakini ni memba pia, ni msanii pia, yeye ana kazi mbili amezifanya chini ya Adam Malaika. Lakini kuna wengine utawaona hapo wataachia kazi zao bado hazijasikia kwenye media, lakini zitaachiwa leo.
Tofauti ya Malaika Classic pamoja na makundi mengine, Malaika mnajitofautishaje na wengine?
Kiutofauti tunaweza kusema kwamba kila mmoja anafanya kitu kwa utofauti wake, lakini sisi tumeamua kuja ki quality zaidi. Tumeamua kulidesign tamasha liwe katika sura mzuri, katika muonekano mzuri, uimbaji wa kisasa. Na
Asizungumzii kwenye matamasha, lakini nazungumzia kwenye makundi mengine, kwa sababu kuna Malaika, kuna Hurera Classic, kuna Mtasha Crew, kuna nini hao wengine wanajiita Naslim TZ. Makundi yako mengi sana. Yaani nyinyi mnajitofautishaje na makundi mengine, na mtu kwa nini asiende labda Naslim TZ au asiende Mtasha Crew au nini aje Malaika? Malaika kuna nini cha tofauti?
Utofauti, tunaposema utofauti sio mbali sana, kwa sababu ukisema Baitul Halali, ukisema hawa kina Mtasha, kina nani, wote lengo letu ni moja. Sisi wote ni Waislamu na kitu ambacho tunakifanya kinakwenda katika on the same way. Unaona, tunalingania watu, tunafanya watu wafurahi katika sura ya kidini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo utofauti si mkubwa sana sana, kitakachotofautisha ni ladha ya wasanii. Unaona the way tutakavyoimba. Mwingine anaweza kavutika, ngoja niende Baitul Halal kwa sababu ya Huraira. Mwingine atasema ngoja nije kwenye Madina event kwa sababu ya Salim au kwa sababu ya Saleh au kwa sababu ya Malaika. Ndio hivyo itakuwa inatofautisha hivyo.
Basi mtazamaji wa Thamarat TV, huyu ni katibu wa Malaika Classic, na siku ya leo wakiwa katika ile hafla yao waliipa jina la Madina Event. Mengi ameyazungumza, lakini pia uhakika wa haya aliyoyazungumza tusubiri tutakapoingia ndani kuona kile alichokizungumza. Je, kinashabihiana? Asante sana, endelea kuwa nami. Naitwa Marisalm, nyuma kamera ni Bi Khadija.